Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watazamaji pamoja na wasikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah azza wa jal na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyoelezana katika kipindi kilichopita kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kuudiriki ni miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah azza wa jal huwa neemesha waja wake. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Allah azza wa jal kwa neema hizi, lakini pia vile vile kumshukuru Allah azza wa jal kutuwezesha kudiriki kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu kumi hili lina fadhila makhsusi ukilinganisha na makumi mawili la mwanzo na kumi la pili. Tukaeleza baadhi ya fadhila za kumi la mwisho kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi zaidi katika kufanya ibada, lakini pia katika kumi hili tumesema kwamba kuna Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku wenye heshima. Sasa usiku huu una khasais zake, mambo maalumu ambayo yamo ndani yake. Hebu tuyaangalie basi, ni yapi mambo mahsusi yaliyomo katika usiku huu? Katika usiku huu ni kwamba anna Allah azza wa jalla anzala fiha alquran, Mwenyezi Mungu azza wa jalla ameteremsha ndani yake Quran katika usiku huu wa Lailatul Qadr, kwamba kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba anzala Allahu alqurana jumlatan wahida, kwamba Allah azza wa jalla ameiteremsha Quran kwa mkupuo mmoja kutoka katika Lauhul Mahfudh ila samai dunia, kuja katika wingu wa dunia katika sehemu inaitwa Baitul Izza. Thumma nazzala mufassalan, kisha akaiteremsha kidogo kidogo kwa uchambuzi, bihasabi alwaqa'i, kwa mujibu wa matokeo yanayotokezea, fi 23 sana, katika muda wa miaka 23 ya utume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama yalivyo hayo katika tafsir ya Ibn Kathir rahimahullah. Kwa hiyo huu uteremsho wa kwanza kutoka katika Lauhul Mahfudh kuja katika samai dunia, uteremsho huu umefanyika katika huo usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku wa heshima, ndipo ulipofanyika huo mteremsho wa Qur'an. Kwa hiyo hapo tunaona utukufu wa usiku huu kwamba Allah azza wa jalla hakuteremsha Qur'ani katika usiku wowote ule wala katika siku yoyote isipokuwa katika Lailatul Qadr. Lakini Allah azza wa jalla katika kueleza sifa za usiku huu amesema kwamba khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000, kwa maana zaidi ya miaka 83. Ukiudiriki usiku huu ukafanya ibada, basi unahesabika ibada ile umeifanya zaidi ya miaka 83. Hebu tuangalie, inawezekana mtu katika umri wako usifikie umri huu, lakini ikawa umeipata hii Lailatul Qadr, basi ikawa ni neema kubwa kwa Allah azza wa jalla kwako na kuweza kufanya ibada za zaidi ya miaka 83. Kwa hiyo sio usiku wa kuzembea, ni usiku wa kutafuta kabisa na kuhangaikia katika kumi hili la mwisho ili tuweze kupata fadhila zake. Lakini Allah azza wa jalla ameusifu usiku huu kwamba ni mubaraka, ni usiku wenye baraka, na baraka ni maana yake ni alkhairul kathir, khairi nyingi mno. Kwa hiyo usiku huu ni usiku wenye khairi nyingi na ni usiku ambao mtu anatakiwa asiupuuze katika kutafuta kwake, kama alivyosema Allah azza wa jalla, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an katika usiku wenye baraka, kwa maana ni usiku wenye khairi nyingi. Lakini pia vile vile katika usiku huu, miongoni mwa mambo mahsusi usiku huu kwamba tanzilu fiha almalaika, huteremka malaika wengi, na malaika Jibril huteremka kwa ajili ya kuja kutekeleza amri za Mola wao. Wanateremka pamoja na kheri na baraka, maa albarakati warahma, wanateremka na baraka na rehma, kama yatanazzaluna inda tilawati alquran, kama vile wanavyoteremka na kupita sehemu ambazo Qur'ani inasomwa, basi ndivyo anavyoteremka katika usiku huu wa Lailatu Alqadr. Kwa hiyo miongoni mwa khasais za usiku huu pia vile vile kwamba ni salamu, ni usiku wenye amani, wenye utulivu kabisa. Salamun hiya, Hatta matla'i alfajr, ni amani katika usiku huu mpaka ichomoze alfajiri. Lakini pia vile vile katika khasais na fadhila za usiku huu kwamba anna Allah ta'ala yaghfiru liman qamaha imanan wa ihtisaban, kwamba Allah azza wa jalla humsamehe yule aliyesimama katika usiku huu kwa imani na matarajio, kwa imani na matarajio ya kupata malipo, humsamehe dhambi zake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman qama lailatal qadri, na ataisimama katika usiku wenye cheo Lailatul Qadr, imanan wa ihtisaban, kwa imani na kutaraji malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo atasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na Imam Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo ukiwafikiwa kusimama kusali katika usiku wa Lailatul Qadr kwa imani na matarajio ya kupata malipo, basi wewe utasamehewa dhambi zako zilizopita. Kwa maana ukijitahidi kila siku kusali tarawehe, kusali tahajjud, qiyamul layl, basi biidhnillahi azza wa jal utawafikiwa kuweza kuidiriki, hata kama hukuijua ni siku gani, bali utakuwa umeipata kwa kuwa umesimama kumi lote la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo tujitahidi katika kuutafuta usiku huu na kuutafuta kwake sio kwa darubini wala kwa kitu kingine chochote, bali ni kuutafuta kwa kujihimu katika kufanya ibada. Kumi lote hili tulitumie katika kufanya ibada, ibada mbalimbali, kusali, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani na ibada nyinginezo za kuwafanyia watu ihsani na wema, kuanzia watu wa karibu na wengineo, ili kwamba Allah azza wa jal aweze kuleta faraja na kuweza kutupatia fadhila za usiku huu wa Lailatu Alqadr. Na hutafutwa usiku huu kama tulivyotangulia kusema katika zaidi ya zile siku za witri, zaidi zinatafutwa katika zile siku za witri kuanzia mwezi 21, 23, 25, 27, 29. Hizi inategemewa zaidi, lakini kumi lote ni kumi la kuweza kufanya ijtihad ili kuweza kupata hili kumi la mwisho. Na zaidi mwezi 27 unategemewa zaidi, lakini sio lazima, zaidi inategemewa hivyo. Kwa hiyo cha msingi tujitahidini katika kumi hili la mwisho katika kupania kufanya ibada kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuidiriki Lailatul Qadr na hatimaye tuweze kupata mafanikio ya Ramadhani hii na mafanikio katika maisha yetu. Tunamwomba Allah azza wa jal atupe tawfiq ya kuweza kuyatekeleza hayo. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.